Nirudi kwanza Korogwe niongee na kina mama, then nitaendelea na shughuli nyingine. Wakina mama hoye! Wakina mama hoye! Ndugu zangu wakina mama, ninawachukulia kwa uzito mkubwa mambo yenu, kwa ajili nyie mna umuhimu mkubwa sana kwenye jamii yetu, lakini hasa mimi mwenyewe binafsi. Kwa ajili leo ni siku yenu, naomba nichukue hata dakika mbili kueleza umuhimu wa mama haswa kwenye jamii zetu, lakini haswa kwangu mimi mwenyewe binafsi na mpaka hapa nilipofikia. Mama ana mchango mkubwa sana. Huwa nikipata nafasi ya kuongea na wakina mama, huwa natoa mfano wa mama yangu ili wamama wengine waweze kuchukua kufanya kama mama yangu alivyofanya mimi hadi leo kuonekana. Ninafahamu wamama wengi wanakuza watoto wao, wanalea watoto wao kwa maisha ya shida sana, lakini namwangalia mama yangu kwa ajili yeye ndio nilikuwa naye muda mrefu na niliona mambo aliyokuwa anafanya kuhakikisha familia yake inasimama. Kimsingi mimi baba yangu alifariki nikiwa na umri wa miaka 2. Na baba yangu ndo alikuwa mfanyakazi wa serikalini, lakini mama alikuwa mama wa nyumbani kabisa, hana shughuli yoyote. Wakati baba anafariki mimi nilikuwa mtoto wa 6, kwa hiyo nilikuwa na kaka zangu na dada zangu watano na mimi wa 6. Mama aliachia watoto 6 akiwa hana namna yoyote ya kuwatunza watoto wale. Alikuwa hana kazi, hana kitu chochote. Bahati mbaya, mnajua serikali zetu baada ya kumaliza utumishi, mtumishi.